Timu zote mbili sasa zinatoka vyumbani kwa ajili ya kwenda kuoneshana ubabe, kiongozwa na mwanamama huyo. Jopo la waamuzi nalo likiwa lina mlango Mwinyi huyo miongoni mwa vijana. Jopo la waamuzi Bakari Mohamed, lakini bila kusahau Khadija Matoke. Hawa ni mafande wa jeshi la polisi wenyeji katika mchezo leo. Kikosi chao kinacheza 4-4-2 kwa maana ya pale mbele Anafu yuko, lakini pia Barnabas akiongoza safu ya kushambulia. Naam, hawa ni Biashara United. Freddy pamoja na Abdallah wako mbele. Fredson mlinda mlango, lakini eneo la kiungo ni Waganga pamoja na Magambo. Wakati kipyenga cha mwamuzi kinapulizwa kuashiria safari dakika 45 za kipindi cha kwanza na kwenda kuanza uwanja wa Azam Complex Chamazi, michuano ya Under 20. Haya, na iko kona ndani kule sasa, cheza na kichwa na kamata uzuri sana Mwinyi Abdullah Yahya. Bado anapambana vijana wa Polisi Tanzania. Jaribio la mbali, jaribio la kwanza, shuti ambalo lilikuwa linakwenda usawa wa goli, lakini na Ngubo Emmanuel yuko ndani tena. Haya, nafasi kwa upande wa Biashara iko chini, mwamuzi anasemaje? Anamwambia nyanyuka, hakuna janja janja hapa, nyanyuka tena upesi, ama nyanyuka haraka haraka. Nyepesi kweli kweli ile, kama alikuwa na mhadaa mwamuzi wakati. Biashara United, pasi moja tamu hivi inaikwa ndani kule, unakwenda juu sana ule mpira, off target. Chanja mpira tena mbele huku sasa, umeongezewa mwendo ule, bado iko na mali maridadi mno ile, ameitengeneza utamu, kataa uzuri sana, bado nafasi eka ndani kule Mlinge. Ndoka tena vijana wa Biashara United Mara wa Ghana, anautambuliza utamu tena, nafasi hiyo nakataa, bado anakuja Mwinyi Khamis, inasukumwa upande wa pili, imefika Ali Salim Lige, anatajwa kwamba alishajenga kibanda kwa Lige, anamwaga ndani kule sasa, anakataa uzuri sana, bado mpira hujaondoka kwenye eneo la hatari kwa upande wa Biashara United. Niko chini, mwamuzi anasema ni madhambi yale na utapigwa mpira kwa faida ya Biashara ya Polisi Tanzania, na aliyeyafanya madhambi ni Isaya. Fanya madhambi alafu anajiuliza imekuwaje, bora kama hakuna madhambi. Isaya Kuzoza si Tanzania, kamati ya wachezaji watatu. Ali Khamis batiza ule mpira, amefunika mwamuzi kwamba ni maguu 12 ya mtu mzima, kwamba mpira ulichezwa kwenye mkono. Wakati huo pia wachezaji wa Biashara United hawaridhishwi na kile ambacho kimejitokeza. Mwamuzi anawaambia niliwaambia, tazama hii. Hii ndio itatupa faida ya kucheza na mkono kwa faida ya picha za marudio. Ndio maana mpaka sasa bado ana jeraha hata hivyo kwenye mdomo wake, ili kumfuata mwamuzi na haridhishwi na kile ambacho kimejitokeza. Aliucheza mpira na kichwa na haukwenda mkononi kwa faida ya picha, kama uligusa kidogo hivi eh? Jezi yake imeandikwa kabisa Salum Ali Salum Lige, umejaa kwenye kamba ule mpira, ukiandika bao la kutangulia, na anaonesha singa wake ule kwamba kupewa kazi ya nahodha si jambo jepesi, na wanakwenda kushangilia, akijaribu kucheza mayeno kule. Polisi Tanzania wametangulia. Madhambi haya ambayo amefanyika, akaangushwa mtu, na hapa mwamuzi akaamini kabisa kwamba mpira uliguswa na mkono ule. Ali Salum Lige hakuwa na ajizi, ni mlango alifuata, lakini kasi ya ule mpira ikamshinda na mpira ukaenda moja kwa moja kujaa kwenye wavu. Pambana tena, Polisi kama wamechangamka hivi mara baada ya kupata bao la kutangulia. Unasukuma mpira mbele, Ali Salum Mlinge, Salum Mlinge, Salum imewekwa ndani, nafasi ile anakamata uzuri sana mlinda mlango. Napambana tena, imewekwa ndani ile nafasi, madhambi yale, utakuwa ni mpira wa faida. Imewekwa ndani kule, cheza uzuri sana Mwinyi Abdallah Yahya, maridadi mno, chini akiendelea kupatiwa matibabu. Iliachiwa fataki moja ya maana iliyojaa ikajaa haswa, na ilikuwa inaelekea langoni ile. Miongoni mwa kosa kosa ambazo tumezishuhudia kwenye mchezo leo kwa dakika hizi ambazo zimekatika mpaka sasa. Ali Salim Mlige, baiskeli nimeziona, pasi moja matata mno imewekwa ndani kule, anaweka ndani kule, amecheza kwenye besela bado, weka utosi ule mpira unakataa tena kuja kwenye kamba, namna gani? Ondoka Barnaba Boniface, imewekwa ndani, Hanafi Abdi, namna gani alishajenga kibanda, lakini wakati huu mlinda mlango alisogea.
Kwani usimwambie Chacha amchukue wewe ukabaki pale katikati?
Salim anaambiwa acha mpira huo, ni mpira wa faida. Isaya Kuzoza ndo atakwenda kurusha mpira ule, umekwenda nje, licha ya kwamba alikuwa anashikilia daluga lake kama ameumia, lakini mwamuzi ametafsiri kwamba ni mpira wa faida na utakuwa ni mpira wa kurushwa, lakini haijafika kwa mlengwa. Imewekwa cross ndani kule, madhambi yale, yuko chini mchezaji mmoja wa Polisi Tanzania akiwa anaugulia maumivu, zimepotea potea. Filimbi ya mwamuzi imesikika kuashiria dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika uwanja wa Azam Complex. Nzuri kweli kweli na Rashid Saif Tactical Master, unaweza ukasema hivyo. Madhambi yale yanafanyika mapema mno kwa dakika 45, kipyenga cha mwamuzi kinapulizwa, gongana na nyota Ali Khamis, mlinzi wa kushoto kwa upande wa Polisi Tanzania. Shani Andrea bado yuko chini akiendelea kupatiwa matibabu. Hii ni kufuatia kadhia na dhahma ambayo imemkuta. Imewekwa ndani kule sasa, alicheza na mkono. Panga sasa umeshapokwa Anafi Abdi, alicheza uzuri sana mlinda mlango. Ile Biashara wanakuja wangu wangu. Amos Makalla imetambarizwa ndefu, anakaa uzuri sana. Fahad Makame Haji kwenda akatandika reli zile. Salim Mlige piga pasi moja, angalia hapa, lazima mlinzi akulaumu, kubali au katae. Fahad Makame anamwambia vipi wewe? Faustin Luanda eka mpira mkubwa sana ule, bado nafasi kwa Biashara, wachezaji wawili wako ndani ya kisanduku. Unatambarizwa mbele tena kwa vijana wa Polisi Tanzania, anamwaga Majalo ndani, nafasi kaa uzuri, mlinda mlango bado. Mwamuzi anasema ni kwamba aliguswa mlinda mlango katika eneo lake la kujidai na kujimwaya mwaya.
Ema, tuombe tucheze. Mnampaje mgongo?
Tei weka ndani ile chezo uzuri sana ule mpira unakwenda kuondoshwa katika eneo la hatari. Abdullah Tei weka majalo mazuri kweli kweli kwa ajili ya kwenda kutoa huduma ya kwanza ile.
Mtu amegongwa kichwa na kuna mwingine amemgonga mwenzake kichwa. Hiyo hapo. Naam. Imetandikwa ile, umemtoka mlinda mlango. Tandika tena, umejaa kwenye kamba ule mpira. Mwamuzi amesema ni offside. Alijenga kibanda. Alijenga kibanda. Kazi nzuri sana aliifanya Mwinyi Abdallah Yahya. Kazi ya kwanza ya mlinda mlango ni kuunusuru mpira usiingie nyavuni, ukamgonga kwenye tumbo ule mpira. Na kwa faida ya picha za marejeo alikotoka na ulikopigwa mpira, tazama hiyo hapo. Mpiga mlinda mlango, angalia kombora lilikuwa kombora kweli kweli, na hakudaka mlinda mlango. Ule mpira ulimpiga kwenye tumbo moja kwa moja. Bad timing kwa mlinda mlango. Za njano akizigawa mithili ya njugu mwamuzi wa kati. Amecheza mpira mrefu mbele kule, imekwenda kwenye kamba ile moja kwa moja. Kulikuwa kuna mazonge mazonge hivi na mauzauza. Polisi Tanzania wakaanza mpira ule moja kwa moja, ukaenda moja kwa moja kwenye wavu. Angalia, alimtazama mlinda mlango wapi amesimama, ukaguswa ule mpira na mlinzi ukampoteza maboya mlinda mlango ambaye alikuwa amesimama akiunyatia nyatia ule mpira. Vuka mstari, Polisi Tanzania wanaondoka. Anafi Abdi, nafasi, Anafi babatizo ule mpira tena, kona.
Biashara United 0.
Salum meko ndani ile inaguswa kwa ni mpira wa faida. Shiwa mpakani, kwenda nje ule mpira utakuwa ni mpira wa faida. Na Jerome James Kiata, mlinzi ambaye anavaa jezi nambari 45. Amos Makalla imewekwa ndani kule, imekwenda kucheza kwenye neti. Limefungwa bao gani hapa? Manuel Pius alimtazama mlinda mlango wapi amesimama, akaweka mpira ule ukaenda ukamshinda. Mtazame mlinda mlango alipo Amos Makalla, aliudundisha ule mpira, pasi moja matata hivi, angalia pasi ya kutengwa ile ikatengwa utamu kweli kweli. Emmanuel Pius bila ya ajizi naye anaukwamisha mpira kwenye kamba, wanajeshi wa mpakani wakiandika bao la kwanza.
Goli la kwanza kwa Biashara United na 20 imefungwa na
Angefanya nini mlinda mlango? Meko ndani tena ile nafasi Emmanuel Pius, namna gani? Shani Andrea nadi mno, unaweza ukasema mguu wake ulichovya kwenye pipa la urimbo, maana amevuta mali ile ikakubali ikatii. Madhambi yale yamefanyika. Fahadi Makame Haji sasa wanakwenda kuchezwa, bado anapambana tena, nasukumwa mbele huku Ali Hamis nyuma, mabao 2-1. Nafasi hiyo, tandika mpira ule umekwenda nje, alifanya Nabas Boniface ndo amekwenda nje. Mpira wa kona, tazama kona ndani imejazwa kule, anachezwa na kichwa bado kwenda kuondoshwa katika eneo la hatari, bado anapambana tena kwa tena mbele huku sasa Anafi Abdi, Anafi namna gani? Anafi alichagua kutoa pasi baada ya kupiga mpira umekwenda nje ule. Imewekwa tena, amebatiza kwa uzuri sana mlinzi wa kati na nahodha. Dhahma ile ambayo amemkuta Aliyepewa kitambaa cha unahodha kwa sasa Beta Abdallah
Ema tuende.
asukumwa ndani kule kwenda kuondosha Kimijuani. Moja kati ya walinzi leo waliofanya kazi kweli kweli ni pamoja na Fahad Makame. Hai Biashara United wanakuja, wangu wangu imeingizwa ndani kule, nafasi kwa Biashara bado batizo ule mpira tena haujaondoka kwenye kisanduku, kama kuna bundi anazengea zengea hivi. Amos Makalla ameweka ndani ule mpira, tia kwenye kidali, bado nafasi, tandika mabatizo ule mpira, imewekwa tena, anaweka ndani, anachezwa na kichwa. Hey. Hey. Nafasi kwa Biashara, namna gani umekwenda nje ule mpira. Ngoja tuhakiki hiyo ni sawa sawa. Ni Samuel Daudi Samuel.
Mchezo namba 18 umemalizika kati ya Polisi Tanzania Under 20 kuna magoli mawili na Biashara United Under 20 wakiwa na goli moja.
Dakika 90 za mchezo zimekamilika. Uwanja wa Azam Complex Chamazi, Polisi Tanzania wakitakata mabao 2-1.